Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Asifiwe. Ninaomba ukae kwenye kiti chako tunapokwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Bwana. Haleluya. Imempendeza Mungu Jumapili ya leo tena tukutane kwa lengo la kuendelea kuimarishana katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi tukimsikiliza Roho Mtakatifu na Yesu Kristo vile ambavyo anatufundisha na ametamani tuwe wanafunzi wake wa kweli. Na ujumbe unaoendelea siku ya leo unatoka katika kile kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17 hata ule mstari wa 22, kama tulivyoanza Jumapili iliyopita. Mathayo 5 mstari wa 17 hata ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi, nami nitawatangulia nikisoma. Msizani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya maandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Leo tumepata tena wakati mzuri mbele za Mungu ili tuendelee kuyatafakari maneno yaliyotoka katika kitabu hiki cha Mathayo 5 mstari wa 17 hata ule mstari wa 22. Ndipo ambapo Bwana ametamani tuendelee kuweka msingi wa mafundisho na maisha yetu, lakini mengi zaidi tuweze kuyajua yale yaliyotokea mwanzo, yaliyowafanya wenzetu wakakosea, ndiyo ambayo yapo pia katika ulimwengu tunaoishi leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mambo haya yaliwapata wenzetu kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliokuwa tumefikiriwa na ile misho ya zamani. Kuna mambo ambayo yametokea zamani yakaandikwa kwenye vitabu kwa jinsi ya mfano ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo katika nchi yetu ya Tanzania na nchi zingine, yako mambo yalitokea na watu wakayaandika. Lengo lake lilikuwa kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho hiyo ya wakati huu wa historia ya nchi yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapojikuta amejikwaa katika jambo ambalo alikwisha kuonyeshwa na kuonywa, huyo mtu ni mtu ambaye anaitwa mpumbavu. Na mara kadha wa kadha nimekupa tafsiri ya mjinga na mpumbavu. Mjinga ni mtu ambaye Yeye hana maarifa, hajui kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo likimkuta hana kabisa marejeo, kwa sababu hajawahi kukutana nalo wala kufundishwa. Lakini mpumbavu ni yule ambaye alienda darasani akafundishwa, lakini jambo linapomtokea anafanya kama vile mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sisi Mungu hataki tuwe wajinga, maana ameachilia maarifa haya ya mambo yaliyotokea zamani. Lakini pili, hataki tuwe wapumbavu, na ndio maana anatujaza kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yapo maneno ambayo leo Bwana ametamani tuyapige hatua kwenye mafundisho haya, na kama ilivyo kawaida ya sisi walimu tuna mafundisho na masomo marefu kidogo, lakini naamini ya kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu yote yatakuwa kama Bwana alivyopanga. Biblia inaanza kusema mwanzo kabisa katika mstari wa 17 ya kwamba msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Lakini mstari wa 17 unaendelea kusemwa na kubebwa na mstari wa 18. Angalia vizuri. Kwa maana mimi nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Mstari wa kwanza ule ambao ni wa 17 anasema torati haijaondolewa wala manabii, ila amekuja kuitimiliza. Lakini mstari wa 18 ambao ndio wa pili tunaosoma anasema mbingu na nchi zitakapoondoka ndipo torati itakuwa imekamilika. Kumbe ndani ya torati kuna baadhi ya mambo yamekwisha kutimia. Haleluya. Na ndani ya torati hiyo hiyo kuna baadhi ya mambo hayajatimia, maana yanaisubiri na yataendelea kuwepo mpaka mbingu na nchi zitoweke. Na kwa sababu hayajatimia, tunaendelea kuyaishi na kuyasubiri na kuyatii. Kwa hiyo bado dhana ya kwamba torati imekwisha, hapana. Torati bado itaendelea kuwepo mpaka mbingu na nchi zitoweke, lakini baadhi ya mambo ndani ya torati yamekwisha kutimia. Haleluya. Sio ujumbe ambao nimepewa leo, lakini ni ujumbe ambao nitatembea nao wakati mwingine kadiri ambavyo Roho Mtakatifu ataendelea kutupa neema ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Yapo yaliyotimia, haleluya, lakini yapo ambayo bado hayajatimia, yanangoja mbingu na nchi zitoweke. Na katika hayo ambayo hayajatimia hakuna nukta wala yodi itakayoondoka. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema katika mstari wa 19, basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo bado anaendelea kusisitiza tuendelee kuzishika zile amri, hata kama unaiona ni ndogo. Haleluya, endelea kuishika, maana yule atakayevunja amri hata kama ni ndogo na kuwafundisha watu hivyo, huyo naye ataitwa mdogo kabisa kwenye ufalme wa mbinguni. Na tunaposema ufalme wa mbinguni, hatumaanishi watu hao wanaovunja amri hizo ndogo wanaingia mbinguni. Ninaomba tutembee tukielewana, maana kuna uelewa tofauti. Haleluya. Biblia inasema ufalme wa mbinguni umefanana na jufe lililotupwa baharini. Haleluya. Na baada ya kutupwa, wavuvi wale wakalivuta. Walipolivuta Wakakuta samaki wengi. Walipowakuta wakaangalia walio wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walio wazuri wakawachukua, wale walio wabaya wakaachana nao. Kama walikuta mawe, maana ukitupa hata mawe yanakuja, hata konokono wanaingia humo, hata wale wakali kabisa, sio wanaita ngadu, haleluya, wanaingia. Lakini huo wote ni ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale walio wadogo ni wale ambao hawataingia kwenye ufalme wa mbinguni, maana katika hiyo jufe tunachukua wale samaki walio wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wanaovunja zile amri hata moja katika zile ndogo wataitwa wadogo kabisa kwenye ufalme, bali wale ambao wanazitenda na kuzifundisha, huyu ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Mstari wa 4 katika somo letu, ule mstari wa 20 anasema, basi nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Nimetamani tutembee hapa ili tuweze kwenda mbele zaidi, japo yako mambo mengi tulijifunza wiki iliyopita juu ya amri zilizoongezeka na jinsi ambavyo vigezo vya kuingia mbinguni vimeongezeka, lakini tukajifunza pia ya kwamba Torati mpaka anakuja Yesu ilikuwa na miaka 1542, na Yesu aliweza kufundisha hapa duniani kwamba miaka 3.5. Uko uthibitisho ambao unaonyesha wazi Yesu alikuwa akiwalaumu Mafarisayo na waandishi, na ndio maana nakwambia haki zenu zisipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Ukisoma katika Mathayo 23 mstari wa 13 hata ule mstari wa 15, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Natamani uendelee kuvuta picha ya kuelewa mambo yafuatayo. Hawa ni watu wakubwa katika dini na ni miongoni kati ya dini kubwa ambazo yamkini maelfu, haleluya, na mamia ya Wakristo walikuwa wanaingia, lakini anakuja yule Bwana wa viwango ambaye ni Yesu Kristo, anawaambia haiwezekani namna hiyo kuingia mbinguni. Hata kama mmejaza makanisa, hata kama mnafundisha mafundisho, anasema ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na mkazo wa wiki iliyopita ilikuwa ni kwamba lazima tukubali kuongeza viwango vyetu vya utakatifu. Hakuna jinsi ambavyo tunaweza kuongeza viwango vya utakatifu. Na mahali hapa katika Mathayo 23 anaendelea kuwalaumu waandishi kwamba ni wanafiki kwa sababu wanawafungia watu kuingia katika ufalme wa mbinguni, na ninyi wenyewe na wao wenyewe hawataingia. Yako makanisa hata leo, kwa jinsi ambavyo wanafundisha na kwa jinsi ambavyo wanaenenda, ni kwamba ni ukweli usioweza kufichika ya kwamba watu wanaosali na kufundishwa kwenye makanisa hayo hawataingia kwenye ufalme wa mbinguni. Haleluya! Na wala wale wanaowafundisha nao hawataweza kuingia, kwa sababu wanayofundishwa ni chini ya kiwango ambacho Yesu ametamani watu wakifikie. Ndio maana wiki iliyopita nilitoa mfano wa watu wanaojiandaa kwenye mitihani. Kama unajiandaa chini ya kiwango, Huwezi kufaulu kufikia kiwango kile cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unafundishwa ya kwamba kufaulu, ili ufaulu lazima ufikishe marks fulani, wakati hizo marks zimekwisha kuongezeka na wewe jitihada zako unajihakikishia kupata hiyo marks, ni kwamba kwa sababu ya kule kubweteka kwa kiwango kidogo hautafika. Na ndio maana hata mahali hapa Yesu anawaambia viwango walivyokuwa navyo hawa watu wanaitwa Mafarisayo na waandishi haviwezi kuwafikisha kwenye ufalme wa mbinguni. Na akasema ya kwamba wao wanachokifanya ni kuwazuia watu wasiende kwenye ufalme wa mbinguni, na wao wenyewe hawawezi kuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika mstari wa 15 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu, ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba wenyewe hawaingii kwenye ufalme wa mbinguni, lakini bado wenyewe hawamkubali Yesu, wakijua ya kwamba yeye sio nabii ambaye au si mwana wa Mungu. Wameendelea kufanya uinjilisti, na mahali hapo wanaonekana wanazunguka katika mabahari, wanazunguka katika nchi kavu, ili kumfanya mmoja kati ya mtu apate kuokoka, yani kumfanya awe mwongofu. Lakini wakishampata wanamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko wao wenyewe walivyo. Na leo hili ndio eneo ambalo nimetamani wewe kama Mkristo uendelee kujioji, ni wapi unasali na ni nini unafundishwa. Maana wakati mwingine wanaweza watu wakafanya makongamano, wakafanya mikutano ili watu waokoke waende kwa Yesu, lakini ukweli ni kwamba wanapookoka wanafanywa kuwa wana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko wao wenyewe walivyo, ya kwamba wao wenyewe ni wana wa jehanamu, lakini wanaongezea wenzao na kuwa na viwango vikubwa. Na hapa ndipo ambapo tunajaribu kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa kwa Mafarisayo. Mafarisayo waandishi walikuwa wameshindwa kukaa katika huduma ambayo Mungu alikuwa amewaitia. Kwa hiyo ndani ya fundisho lao kukawa na mapungufu makubwa ya neno la Mungu. Na kwa sababu ya upungufu wa neno la Mungu, wao wenyewe hawaingii mbinguni, na wale ambao walikuwa wamezanzia ya kwamba wanawachukua ili wawe waongofu, nao hawaendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna upungufu wa neno. Wakati Yesu anazungumza katika Mathayo 5:17, msizani nalikuja kutangua torati au manabii, la sikuja kutangua bali kuitimiliza. Maana yake alikuwa anawaambia Mafarisayo, ndani ya torati na ndani ya manabii wamezungumza habari zangu, na ndio maana mimi nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hujaelewa tena, nataka nirudie. Anasema msizani nalikuja kuitangua torati au manabii, la sikuja, bali sikuja kutangua bali kuitimiliza. Ina maana torati na manabii zilikuwa zinazungumza habari ya kuja kwa huyo Yesu Kristo, ambaye kuja kwake kutayatimiliza baadhi ya mambo. Bwana Yesu asifiwe, ambao ulimwengu ulikuwa unasubiri. Lakini wakati watu wanasubiri wakiwa katika subira, wameliacha neno, wameacha kuhubiri habari ya kuja kwa Yesu Kristo, wanaanza kuhubiri mambo mengine.
Na mahali pengine wakaingiza mafundisho ambayo ni mapokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mapokeo haya ni mapokeo ya baba zao, wakaingiza ndani ya mafundisho, wakati neno lenyewe tu hawajamaliza kui. Bwana Yesu asifiwe. Neno lenyewe la Torati na manabii hawajamaliza kufundisha na watu hawajaelewa, wanaingiza mapokeo mengine ya babu zao. Hivi ndivyo kanisa lilivyoharibika. Hata leo ninataka nikwambie kitu kimoja. Wakati kanisa linasubiri wakati wote Yesu atarudi, kanisa limeacha kuhubiri habari ya kurudi kwa mwana wa Adamu. Wameacha kuhubiri. Ukifungua mahubiri yao utasikia ni mafanikio, mafanikio ambayo hayatakusaidia wakati yote utayaacha duniani. Watazungumza habari ya miujiza, watazungumza habari ya mambo ya upako, ya maji na mafuta, lakini wameacha kuhubiri habari ya Yesu Kristo, ya kwamba yuko malangoni anarudi. Kwa hiyo kanisa halijajiandaa kwa kurudi kwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie, Wakristo wengi hawapo tayari kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu injili ya siku za mwisho na utakatifu haijahubiriwa bado, ni makanisa machache. Na ndio maana hata kanisa la wakati ule liliacha kuhubiri habari ya kuja kwa Mwokozi Yesu Kristo, ya kwamba akija atakuja kubadilisha na kutengeneza yale ambayo Bwana alikuwa amemwekea yeye kwa ajili ya kuyakamilisha. Ukisema katika Yohana ile 5 mstari wa 45 hata ule mstari wa 47, Biblia inazungumza, Yesu anawaambia, msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba yangu. Yupo anayewashitaki, ndiye Musa mnayemtumainia ninyi, kwa maana kama mngalimwamini Musa mngeliamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Ina maana vitabu ambavyo Musa aliviandika ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu na Hesabu. Hivi ndivyo vitabu ambavyo vimetengeneza msingi wa Torati. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vitano ambavyo Mafarisayo walikuwa wanaviamini kwa sababu wanajua ya kwamba Torati ilitolewa pale katika mlima wa Sinai, na wenyewe wanajua ya kwamba baba yao ambao ndio waliokuwa wakitoka Misri nyakati zile walipokea ile Torati kukiwa na tetemeko, kukiwa na umeme, kukiwa na moshi, kukiwa na baragumu. Kwa hiyo waliliamini Torati, lakini Yesu anawaambia kwamba msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko atakayewashitaki, ndiye Musa, ambaye nyie mnamtumaini. Kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu mimi. Aliandika, Musa aliandika habari za Yesu. Lakini kwa sababu ya mapungufu yaliyokuwepo kwenye mafundisho hawakuwa tayari kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana katika mafundisho waliamua kufundisha baadhi ya vitu tu, vingine vinavyohusu Yesu wameviacha. Na ndio maana leo kanisa la leo linajitahidi sana kuondoa kitu ndani ya fundisho linaitwa Yesu. Maji ya upako na vitu vya upako vinachukuliwa ili kulitoa jina la Yesu kwenye vinywa vya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wasitamke Yesu. Injili ya mafanikio na miujiza imekuja kuchukua nafasi kubwa kuliko injili ya kurudi kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa halina taarifa sahihi kuhusu kurudi kwa Yesu. Na hii ilitokea wakati uliopita na inatokea sasa. Maana shetani hafanyi mchezo, hafanyi Ndogo, anajua na ana akili, anajua huu ni wakati ambao Yesu atazaliwa. Kwa hiyo ngoja niwaletee injili nyingine, ili injili ile ya kuzaliwa kwa Yesu wasiwe tayari kuipokea itakapofika, maana mapungufu haya yatawafanya wasiwe tayari. Na Jumapili iliyopita nilikwambia, nitakwambia hatua kwa hatua jinsi ambavyo Torati imemtambulisha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wale wanaoishika Torati hawamtambui. Mmeshindwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema katika ile Luka 24 mstari wa 27, akaanza kutoka Musa. Yesu anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaelekeza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Anaambia Musa na manabii wote wamezungumza kuhusu mimi. Nyinyi ambao mnamwamini Musa, msipoyaamini maneno ya Musa, mtaniaminije mimi? Kwa sababu mimi ambaye ndiye Yesu Kristo anasema nilikwisha kutambulishwa na manabii ya kwamba nitakuja, nitasimama kwenye nafasi kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo nilijua ya kwamba tayari ipo taarifa sahihi, lakini watu mchezo huo huo ndio unaochezwa na shetani leo kwenye makanisa duniani. Hakuna injili kabisa Yesu. Hakuna injili kabisa kanisa likuwe tayari kumpokea Yesu. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni siasa wakaingiza humo, siku hizi kuna bandari pia. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu wanayoitumia kwenye bandari wangeitumia kwenye injili tungefika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wameingiza, lakini huu ni mchezo wa shetani kuwafanya dunia na kanisa liende licheze mchezo mmoja. Usizani ya kwamba shetani hajui anachokicheza, anakijua. Na anapoingiza dunia ndani ya kanisa, ina maana kanisa litaanza kucheza mchezo wa dunia. Dunia ikisema hivi na madhabahuni wamesema hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kanisa halihubiri tena habari ya kujiandaa kurudi kwa Yesu Kristo, kama ambavyo kanisa la kwanza litakiwa kuhubiri habari ya kumpokea Mwokozi wa ulimwengu. Ukisoma Yohana 7 mstari wa 19, je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati, mbona mnatafuta kuniua? Yesu alikuwa akisisitiza ya kwamba torati na Musa yule ambaye, maana ukizungumza habari ya Musa kwa Mafarisayo, kwa waandishi, kwao ni mtume, mnabii mmoja mkubwa sana. Tena kwao kwa kipindi hicho ni kama mwokozi kabisa. Na ndio maana hata wale wanaovaa, haleluya, watu wa baba mdogo, mama mdogo, nao wanaishika torati ya Musa, lakini tatizo hawajui ya kwamba huyo Musa alizungumza habari ya Yesu Kristo. Ukisoma katika Yohana 9 mstari wa 28 hata mstari wa 30, basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokapo. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Na maana huyo alikuwa kipofu. Anawashangaa, yaani nyinyi, huyu mtu mpaka anafanya miujiza hivi, mimi nimekaa na nyinyi siku zote hamjaweza kunifungua macho, huyu anakuja kunifungua nyinyi hamjui anapotoka, afu nasema ninyi viongozi wa dini. Na wenyewe wanajipamba, wanasema sisi Mjua Mungu aliyesema na Musa, lakini huyu anaitwa Yesu hatumjui kabisa. Nachotamani nikwambie ni kwa jinsi gani ambavyo watu wao walimwamini sana Musa, lakini ninataka nikwambie ni eneo gani ambalo Musa amezungumza habari ya Yesu na wala kuacha chenga ya mashaka katika kumzungumzia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuzungumza kwake aliwaambia, huyu ndiye mtakayemwamini. Soma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 18 mstari wa 15 hata mstari wa 19, ndipo maneno haya Musa anawaambia wale wanaojiita ya kwamba wao ni wanafunzi wa Musa. Na ndio maana Yesu anaambia, mimi sitahukumu, ila yupo atakayehukumu ndiye Musa, maana Musa amezungumza habari yangu mimi. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 na mstari wa 19, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Anasema atakuondokeshea, yani atatokeza nabii katikati ya ndugu zako, msikilizeni kama nilivyo mimi, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako uko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huo mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vyema kusema walivyosema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe Musa, manake, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayoyasema yule kwa jina langu, nitataka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza, ninaenda mstari wa 20 tafadhali. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayelinena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Atakapolinena nabii kwa jina la Bwana, usifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno, lisifuate. Yaani atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo hilo alilolinena. Amina, na kutimiliza. Hilo ndilo neno asilolinena Bwana kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Maneno haya Musa anawaambia wana wa Israeli katika Kumbukumbu ya Torati. Anawaambia Bwana atawainulia nabii, huyo nabii atakuwa kama nyinyi, atakayeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, ili uweze kumjua nabii huyo kama ni Mungu au kama ni mwenyewe, uzijue sifa za unabii wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima umjue Musa vizuri, ndipo umjue huyo nabii naye anakujaje katika, na amezungumza katika unabii, na anasema maana watu wao walisema katika ule mlima Horebu kwamba Bwana asizungumze nao, bali yeye Musa ndio azungumze, maana utisho wa Mungu katika mlima ule ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Mungu akatii. Yako mambo tunayaomba hapa duniani, Mungu anatumika, anatii, anaheshimu maombi yetu. Kwa hiyo toka wamesema vile, Mungu akawaambia, sitasema na wanadamu tena kama nilivyosema nao kwenye mlima Horebu.
Kwa hiyo Bwana akawaambia, wametenda vyema kusema walivyosema, hivyo nitawainulia nabii miongoni mwao na ndugu zao mfano wako wewe Musa, nami nitamtia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Na kama mtu hatasikiliza maneno hayo ya nabii atakayekuja ambaye anafanana na Musa, hilo neno atalitaka kwao. Lakini Bwana akaweka tahadhari, anasema inawezekana yule akatokea nabii wa uongo akazungumza, akasema kwa nabii ya uongo kuweni makini, kwa sababu kama ni mwongo yale anayonena yatatokea, lakini kwa huyu lazima anayonena yatatokea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninataka twende, maana Biblia inasema atainuka nabii aliye kama Musa. Tuangalie huyo nabii wake ulikuwaje. Moja, tunachozungumza hapa, atakuwa nabii kama Musa. Mungu hakusema atakuwa mwalimu, kwa sababu Musa hakuwa mwalimu. Kwanza Musa alikuwa amekataa hata kazi ya kuokoa na Israeli kwa sababu mdomo wake ulikuwa ni mzito. Unajua, ili uwe mwalimu unatakiwa uwe na mdomo kama mimi, kwa kuongea maneno mengi kwa wakati mmoja. Na hili tunalijua ya kwamba nabii Musa hakuwa mwalimu. Kwa hiyo Mungu hakusema atakuwa mwalimu kama yeye, kwa sababu hakuwa mwalimu, ila katika huduma ya unabii atatembea kama vile Musa alivyotembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie katika Hesabu 12 mstari wa 5 mpaka wa 8, Mungu anazungumza unabii wa Musa. Anasema Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Bwana aliweka neno hili kwa kuwatahadharisha, maana vitabu hivi vitano ni vitabu vya Torati, ndivyo vinavyotengeneza Torati. Vitabu vinavyokuja vingine ambavyo Bwana amesema tutembee navyo na amesema vitatenda habari yake ni na manabii. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akasema akitokea nabii miongoni mwenu, katikati yenu, huyo mimi nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye kwa ndoto. Kwa maana nyingine, Bwana anataka kutuambia nabii yoyote atakayekuja akituambia nimeona maono, nimeota ndoto, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si unanielewa vizuri? Lakini anasema sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kunena na mtumishi wangu Musa? Ina maana Mungu alishawapa maelekezo. Kumbukumbu la Torati ambalo tumelisoma 18, 15, 19, akawaambia atakayekuwa kama Musa. Katika kitabu cha Hesabu anawaambia akiwepo nabii kwenu nitanena kwa maono au kwa ndoto, lakini sivyo, mtumishi wangu ni tofauti kabisa, is unique prophet. Bwana Yesu asifiwe. Yeye nitaongea naye mdomo kwa mdomo, hakuna maono. Haleluya, mdomo kwa mdomo. Habari yako? Salama. Wazima, wazima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, hakuna chenga. Manabii wengine wote wameambia, nimeona Bwana amesema na mimi kwa mafumbo, wengine kwa mafumbo kabisa. Bwana bado hajanifunulia, ujue huyo si. Bwana Yesu asifiwe.
Akikwambia nimeona maono, ujue sie. Sijui nililala nikaota ndoto, au sie. Atakaye nena naye mdomo kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye atakuwa ameliona umbo la Mungu. Ndio maana nataka nikwambie, Mafarisayo na waandishi wameiacha mafundisho ya kweli ambayo walitakiwa wajiandae kuangalia huyu ni nabii wa namna gani atakayekuja, wajiandae, maana yoyote ambaye hatasikia maneno ya nabii huyo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, hataweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hili sio fundisho dogo, hili ndio fundisho la msingi ambalo litakiwa tembee nalo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wameacha mambo ya msingi kabisa. Haleluya. Wamefundishana mambo mengine kabisa, na mengine ni mapokeo tu ya mababa zao. Ninachotamani kukwambia, majira yale yalikuwa ni majira ya kumpokea Yesu Kristo. Ndio maana anafika sehemu anasema, nilikuja katika walio wake na wake hawakunipokea. Kanisa ndio linalosababisha Wakristo wasiwe tayari kumpokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba ile spika. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ndio linalosababisha Wakristo wasiwe tayari kumpokea Yesu Kristo. Maana kanisa na watumishi, naomba ukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Wamepewa kuwalisha na kuwachunga kondoo ili kuwafikisha katika ile hatima njema. Ndio maana Biblia inazungumza wazi na Yesu anazungumza wazi ya kwamba kama kiongozi wako ni kipofu, Bwana Yesu asifiwe, basi na nyinyi wote mtadumbukia shimoni, maana hata wafikishia lile kusudi la Mungu ambalo lilikuwa limekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Torati, katika Kumbukumbu Kutoka 19:9, ninataka niendelee kukuonyesha jinsi ambavyo Torati imezungumza wazi, lakini wale ambao wanasema wanaishika Torati hawakuweza kuyafundisha mafundisho. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mapungufu ambayo yametokea katika fundisho ndani ya watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie na uendelee kukikamata kwenye akili yako, kanisa linapokuwa na mafundisho yenye mapungufu, wale walio ndani ya kanisa hilo wawe na uhakika hawatakwenda mbinguni. Maana mapungufu ya mafundisho yanazaa upungufu katika kujiandaa kumpokea Yesu Kristo. Na kama kutakuwa na mapungufu katika kujiandaa kumpokea Yesu Kristo, maana yake ni wengi hawataweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama wengi hawatakwenda, ndio maana Bwana anasema nitawadai kondoo zangu mikononi mwa wachungaji. Bwana hatadai kondoo mikononi mwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atadai kondoo mikononi mwa mitume. Bwana hatadai kondoo mikononi mwa wainjilisti. Haleluya. Bwana atadai kondoo mikononi mwa wachungaji. Na walimu wamepewa kulifundisha neno katika usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu wasikie nitakaposema nawe. Pigia mstari hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nao wapate kuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu. Waambie umeme umerudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekwambia moja kati ya vitu ambavyo Bwana aliwapa alama ya unabii atakayekuja ni kwamba hatakuwa kama manabii wengine. Yeye hatasema naye kwa maono wala kwa ndoto wala kwa mafumbo, atasema naye mdomo kwa mdomo, na yeye ataliona umbo lake kama Musa alivyoona umbo la Mungu. Lakini alama ya pili ambayo Mungu anaisema, akamwambia, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu wasikie nitakaposema nawe. Ina maana Bwana atasema habari za Musa ili watu wasikie, ili wamwamini milele. Kwa hiyo alama nyingine ya nabii anayokuja, Bwana atasema naye. Bwana Yesu asifiwe. Atamtambulisha ya kwamba huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie, Bwana aliweka alama zilizo za wazi kabisa. Na kama aliweka alama zilizo na wazi, hawa watu ambao wanaitwa watumishi wa Mungu wangejikita kwenye hili eneo dogo tu, wakasema atakayekuja akiwa na hizi vitu viwili, huyu ndiye. Asiyekuja anasema hapana, tumsubiri mwingine ajaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie katika mambo ambayo hayakuacha mashaka kabisa katika Yesu Kristo, soma Mathayo 3 mstari wa 16 hata ule mstari wa 17. Biblia inasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dalili hii peke yake ya kumtambulisha kutoka mbinguni mawinguni ilikuwa inathibitisha kile alichokifanya Bwana alipomtambulisha Musa ili wamwamini milele katika mlima Sinai aliposhuka katika wingu. Lakini kama haitoshi, Mathayo 17 mstari wa kwanza na ule mstari wa 3, Biblia inasema katika Mathayo 17 mstari wa kwanza na wa tatu hadi wa tatu, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Kule akageuka sura yake mbele yao, na uso ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, katokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa katika kusema, mstari wa 5 ninasoma, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Mungu amejidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwa Musa, Alivyojitambulisha ili watu wamwamini milele. Kwa hiyo wakati Yesu anabatizwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Yesu anabatizwa alikuwa hajaanza huduma rasmi. Na wakati anabatizwa, kama ukisoma Biblia vizuri, inaonyesha kwamba watu wengi walikuwa wakienda kubatizwa. Na hata wakati mwingine Yohana alikataa kukubali kumbatiza Yesu, maana alisema mimi nataka kubatizwa na wewe, na wewe unakuja kwangu. Yesu akamwambia tulia, tulia bwana mdogo, tutimize haki yote. Hapa tunatimiza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kuna tukio muhimu ulijui linataka kutokea hapa, usiponibatiza leo unakataa mimi nisitambulishwe mbele ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia inabidi nikamilishe hili ili ulimwengu uweze kunijua mimi ni nani. Biblia inasema alipopanda kutoka majini, mbingu zikaachilia Roho Mtakatifu akaja katika umbo la hua, na ghafla ikasikika sauti ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sauti hii haikuwa kwa ajili ya Yesu, wala sauti hii haikuwa kwa ajili ya Yohana Mbatizaji, maana Yohana Mbatizaji anamtambua vizuri ni nani. Sauti hii ilikuwa ni kwa ajili ya watu wajue huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe, ili waweze kumwamini milele. Lakini baada ya kubatizwa na baadaye akachukuliwa siku 40 nyikani akifunga, na baadaye akaanza huduma. Alipoanza huduma na kuwachagua wanafunzi wake, yamkini wanafunzi walikuwa hawajathibitishiwa na Mungu moja kwa moja, akapanda nao mlimani. Alipopanda nao mlimani, akamchukua Petro, akamchukua Yohana, akamchukua na Yakobo, wapendwa wake watatu. Waga anapenda kuonyesha vitu vya siri vikubwa. Akamwambia twendeni. Wakapanda mlimani. Alipopanda mlimani, utukufu wake ukabadilika, sura yake ikabadilika, akang'aa, mavazi yake. Haleluya! Na ghafla akatokea Musa pamoja na Eliya wakizungumza na Bwana mkubwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia isema alizungumza mipango gani, lakini najua ni mipango mizuri, maana hajawahi kutuwazia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ghafla walipokuwa wakiendelea kung'ang'aa macho, ghafla wingu jeupe likashuka likawafunika wote pamoja na wale wanafunzi watatu. Wakasikia sauti ikisema, huyo ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye, msikilizeni yeye. Wakaogopa, wakatetemeka, wakaanguka kifudifudi. Kama vile mlima Sinai ilivyokuwa, ndivyo na hao walivyotetemeka wakaanguka. Bwana aliwapa ishara ya nabii, lakini Mafarisayo na Masadukayo pamoja na waandishi na wengine wakuu wa makuhani hawakuweza, lakini walijifanya wao ni watumishi wa Mungu. Ndio maana Yesu anawaambia wanafiki nyinyi. Haleluya. Anawaambia wanafiki kabisa ya kwamba nyinyi mnawafungia watu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nyinyi hamuingii, na hao ambao walitakiwa kuingia nao hawataingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaendelea kusema ni wanafiki kwa sababu mnakwenda kwenye bahari na katika nchi kavu mkimtafuta mtu mmoja kumfanya okoke awe mwongofu, mkimpata mnambadilisha, anakuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko nyinyi. Nataka nikwambie, ndiyo kanisa la sasa lilipofika. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la sasa limefika pabaya. Usiku wa leo nilikuwa namuomba sana Mungu, maana kabla sijamaliza masomo yangu, na kuna wakati fulani nilimuuliza Mungu, sitatoa sasa hivi, kwa nini uniruhusu bwana kusoma?
Aliniambia jambo, nitatoa wakati wake ambao amesema. Sikusoma Bible study mimi wala theolojia. Mimi nisoma mambo yangu ya udaktari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiku wa leo wakati ninaomba sana, nilipokuwa nikiomba, haleluya, Bwana akasema na mimi. Na nikajua ya kwamba ndicho alichoniambia, maana kabla sijamaliza masomo yangu aliniambia itapaswa ukimaliza masomo ukatafute sehemu usali kwa faragha. Kwa nini aliniambia hivyo? Nitazungumza wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote naweka wazi. Kwa hiyo nikaanza kutaabika sana, ni sehemu gani ambayo nitapata faragha? Maana ile roho anazungumza ndani, yani wanasema Waingereza it was obvious, yani hakuna chenga. Unafika wakati unataabika, unasema nitaenda wapi? Nikamtafuta mtumishi mmoja wa Kenya, nikamwambia hebu nitafutie sehemu nzuri Kenya ambao nitatulia, lakini liwe ni sehemu ambao kuna watumishi wa kweli, sitaki makando kando. Akaniambia hakuna shida mtumishi, kuna sehemu nzuri tutakutafutia. Lakini baadaye nikamtafuta mtumishi mmoja wa Arusha, nikamwambia hebu niangalizie na huko Arusha. Na hapa kanisani nikamwambia katibu, katibu tutafute sehemu, nataka nitafute sehemu ya utulivu, maana Bwana ananiambia nikimaliza tu nikae sehemu moja yenye utulivu nipate kufanya maombi. Sijui kuna nini, maana Roho alinikarakisha kweli. Na nilipomaliza, Nabii Aston Adam Mbaya akawa amekuja Tanzania. Nikamwambia sitaweza kuhudhuria semina labda ile itakayofanyika Kifuru kwa siku 4, kwa maana ninatakiwa niingie kwenye maombi, sitaweza. Ramsani akaniambia haiwezekani, haiwezekani baba yako wa kiroho aje Tanzania, haleluya, alafu wewe useme hautaweza kuhudhuria. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema moyoni, ili radi mkubwa kati ya baba yangu wa mbinguni na wa kiroho. Moyoni sasa nazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, wewe ndiye ulisema tusije Tanzania miezi ya nyuma kwa sababu utakuwa bado uko chuoni, uje tarehe fulani, na sisi tumeifuata tarehe yako, tumekuja na wewe umemaliza chuo, sasa hivi unatuambia hauji, maana yake nini? Huyo ni Mungu gani ambaye atasikiliza maombi yako wakati kuna watumishi wa Mungu wametoka Kongo? Nilipata shida mara mbili, maana Roho wa Bwana alikuwa hataki nifanye chochote. Nikaongea na mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Robert, nikamwambia sitaweza kuhudhuria. Akaniambia hapana, jitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijua na nimeomba toba kweli. Niombe Mungu anisamehe kama nilitenda kosa, nikamwambia Bwana anisamehe, anisamehe sana, kwa sababu sikuisikiliza sauti na kutii kama ilivyoagizwa, ila ilibidi kwa sababu ya kimwili nimsubiri Baba Nabii Aston Adam Mbaya amalize ziara yake Tanzania. Na alipomaliza nikamwambia mama, nimeambiwa sehemu fulani nikajifiche, sio Kenya, sio Arusha, ni maeneo haya, nimwombe Bwana. Jumapili moja tumetoka, nikamwambia naomba mkaniandalie sehemu mbali kidogo na familia. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua nini Bwana anataka kuzungumza, lakini wakati leo nilipokuwa ninaomba, nimekuwa nikiomba, nikaisikia sauti ya Bwana ikisema waziwazi. Akasema, sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayopata watu. Bwana Yesu asifiwe. Ile sauti ilisema hivyo, alafu ikaisha. Na nilipokuwa nikitafakari nikaanza kulia sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimelia machozi kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako. Nikalia Na kila nilipokuwa nikilikumbuka lile neno, nikasema Mungu anataka kunieleza nini? Ndio maana ameniambia nijitenge niombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia akaniambia kuhusu ujumbe huu ninaowaambia toka Jumapili, na leo tunaendelea fundisho hili. Akaniambia niwaambie Wakristo ujumbe huu waanze kuusambaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema neno lake halihubiriwi tena kanisani. Wakristo wengi ndani ya kanisa wana haraka na muda. Watumishi wengi kwenye ibada wameweka mambo yao mengi kwa ajili ya kwao wenyewe na wala si kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo neno limepata wakati mdogo sana kwenye mafundisho. Makanisa mengi yanaongozwa na manabii ambao Mungu anasema hakuwapa neno. Haleluya. Linaongozwa na mitume pamoja na wainjilisti ambao Bwana hakuwapa neno la fundisho. Ndio maana kanisa halina mafundisho. Nikashangaa sana. Lakini Bwana akaendelea kunifundisha katika maeneo haya ambayo nabii yule atakayekuja, ili watu walio ndani ya Yesu Kristo wasiwe na mashaka, maana bado kuna Wakristo wana mashaka juu ya Kristo. Wasiwe na mashaka, huyu ndiye aliyenenwa. Na hata wale unaowaona wamevaa hivi wanaiamini Torati vibaya mno na wanamwamini Musa. Haleluya sana, lakini hawajui ya kwamba Musa alinena habari ya huyo Kristo, kwa sababu huyo wanaomwamini hajawahi kutambulishwa katika wingu wala hajawahi kusikia sauti. Lakini ukisoma katika Yohana 6 mstari ule wa 44 na 46, Yesu anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu aliyemwona Baba, ila yeye aliyetoka kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Maana yake Yesu alikuwa anataka kuambia, mimi nimetoka kwa Baba, nimemwona Baba, ninalijua umbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna aliyemwona Baba ila yeye alitoka kwa Baba. Maana yake nini? Maana yake unatimia unabii aliyosema Musa ya kwamba nabii huyo naye atalijua umbo la Baba, kwa maana ametoka kwa Baba naye anamjua Baba. Yohana 1 mstari wa 18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfufua. Hakuna. Maana nyingine, yeye ndiye ambaye ameliona na ameliona umbo la Baba. Hakuna nabii, hakuna cha Elia, hakuna cha Elisha, hakuna cha Isaya na wengine wote, hakuna aliyewahi kuliona umbo la Baba, ila ni wawili tu, Musa pamoja na Yesu Kristo. Ukisoma katika Yohana 12 mstari wa 49 anasema, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Ina maana yeye kaagizwa, yani mdomo kwa mdomo, Bwana nenda kafanye hichi, kafanye hichi, kafanye hichi. Yeye hakuona maono wala kuota ndoto. Kasome Biblia kuanzia mwanzo wa Injili ya Mathayo, nenda Marko, maliza, nenda Yohana, maliza, nenda Luka. Angalia kama kuna sehemu Yesu amesema nililala nikaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yeye anakuambia ili nilinenalo silineni kwa nafsi yangu mwenyewe, ila kwa yeye aliyenipeleka. Ina maana yeye ananena na Mungu waziwazi, mdomo kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya machache ninayotaka kukueleza leo na mengine ambao nitakuthibitishia wiki zinazoanza kesho Jumapili na Jumapili nyingine, na kuthibitishia ya kwamba mafundisho yanapokuwa na mapungufu yanasababisha watu wasijiandae kwa ajili ya kumpokea Yesu. Iwe ni Yesu atakayezaliwa au ni Yesu atakayekuja. Hata leo makanisa yamekuwa na mapungufu mengi ya mafundisho, na wengine ni baadhi ya wachungaji na wajua wamekuwa wakipinga waziwazi hata habari ya utakatifu. Na huko ndipo ambapo ninataka kwenda na kujengea msingi wewe ambaye upo chini ya walimu na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili nitakapokuambia, ukitoka ukimwambia mtu habari ya yale tunayoambiwa masuala ya urembo na mengine, uwe na uhakika ya kwamba Biblia imezungumza wazi. Usiwe kama wale ambao wanaletewa Yesu lakini hawajui kama ni yeye. Hawajui kama ni yeye. Wanaisikia sauti, haleluya, na mambo mengi. Nataka nimalizie eneo lingine ambalo linathibitisha, maana Bwana Mungu alisema atakalolinena litatokea, lakini kama akinena lijatokea usimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Luka 9 mstari wa 22, akisema imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Yapo mengi ambayo Yesu ameyanena yakatimia, lakini nataka nikuonyeshe yale ambayo wengi tunaweza kuyaona aliyanena, ya kwamba yeye atapata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na hatimaye atauawa na siku ya tatu atafufuka. Ukisoma Mathayo 27 mstari wa 62 hadi 65, baada ya Yesu kukataliwa na wengi, kuteswa, kudhihakiwa, wazee wakakaa barazani na wakuu wa makuhani na waandishi, kina Pilato na Herodi nao walikaa wakafanya hukumu, na hukumu yenyewe haikuwa hukumu yote, haleluya, lakini ilikuwa tu ni unafiki kama ambavyo alikuwa amewatambulisha. Wakamsulubisha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani na wakaenda kumzika katika kaburi. Mathayo 27:62-65 inathibitisha ya kwamba hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika, wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu wamefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Wenyewe wanasema ni udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatuthibitishia hata huyo baba yao ambaye ni mwalimu anasema wao wanamwamini Musa aliwaambia habari ya huyu mtu. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. Na wote tunajua walilinda kadiri walivyoweza, Wakagonga muhuri kwenye lile jiwe, na siku ya tatu kama majira na wakati uliopangwa mbinguni, Yesu Kristo alifufuka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tetemeko likatokea na malaika akatoka kutoka mbinguni akalivingisha lile jiwe, na Yesu akawa amekwisha kuondoka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kaburi lile sio kwamba jiwe lile lilikuwa linamzuia Yesu kufufuka. Yesu alishaondoka zamani wakati jiwe lipo. Malaika alikuja kuwasaidia kina Maria Magdalena na wengine ili waje kuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alishaondoka zamani. Kwa hiyo kile alichonena ndicho kilichotokea. Ina maana huyu ni nabii ambaye ni wa kweli kabisa, tena ni mwana wa Mungu. Ninazungumza nabii kwa maana Bwana alimlinganisha kihuduma na nabii Musa, lakini huyu ni mwana wa Mungu, maana ametoka mbinguni moja kwa moja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma katika Luka 19 mstari wa 41 hata ule mstari wa 44, alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa amefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako, ndani yako wasikuachiwe jiwe juu ya jiwe, kwa sababu kutakuwa majira ya kujiliwa kwake. Somo hili niliwafundisha ya kwamba ni jinsi gani mwaka wa 70 baada ya Kristo kutabiri, anawaambia anaona mji wa Yerusalemu, akiwaambia, Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na wale wote waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kukusanya kama vile vifaranga wanavyokusanywa chini ya mbawa, lakini umekataa. Angalia, nyumba zenu zimeachiwa ukiwa, na wala hamtaniona tena mpaka siku ya mwisho. Ukiwa aliokuwa anazungumza ni ukiwa namba Luka 19:41, ya kwamba naiona Yerusalemu ikizingirwa na maadui pande zote, na wale waliokuwa kwa Yerusalemu walianza kupata shida, lakini Bwana alituma askari wake ili kuupiga mji Yerusalemu ambaye umekataa manabii wanaotumwa kwake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo historia inaonyesha mwaka wa 70 baada ya Kristo kufa, mwaka 70 baada ya Kristo kuzaliwa, ina maana ni miaka kama 39, maana kama 37, maana Yesu alikufa akiwa na miaka kama 33 hivi. Baada ya kufa Yesu Kristo, mji wa Yerusalemu ulizingirwa pande zote na jeshi la Kirumi. Walikaa pale miezi kadhaa kuhakikisha hakuna maji yanaingia ndani ya Yerusalemu wala chakula kinachoingia ndani ya Yerusalemu. Ina maana mifumo yote ya maji, mitaro yote inaingiza maji ilifungwa. Waliendelea kula vile walivyokuwa navyo na kunywa vile walivyokuwa navyo. Ilipoisha wakawa madhaifu kabisa. Ndipo kuta za mji wa Yerusalemu zilibomolewa, askari wakaingia wa Kirumi wakawapiga sana. Historia inaonyesha zaidi ya wana wa Israeli waliokuwa katika mji wa Yerusalemu milioni 1.1 waliuawa, na watu takribani 97,000 walichukuliwa kupelekwa utumwani. Hili ni neno ambalo Yesu alizungumza, ni adhabu ambayo mji wa Yerusalemu ulifanyiwa kwa sababu ya kuwaua manabii waliotumwa kwake. Haleluya! Na hekalu la Mfalme Sulemani lilibomolewa na halikubakia jiwe juu ya jiwe, na mpaka leo hii unabii ule umeendelea kubaki vile vile ikiwa kumbukumbu katika Yerusalemu. Juu ya msikiti na eneo lilokuwepo lile hekalu wamejenga msikiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo haya mawili na mengine mengi yote yametokea kudhihirisha kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba Ila kwa hiyo Kristo. Wewe ambaye umempokea Yesu Kristo, endelea kumshika hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usimwache, maana yeye ndiye Bwana wa kweli, hakuna mwingine. Yeye ndiye aliyetabiriwa.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa